Ndugu zangu Waislamu na wasio Waislamu hakadha, dada yetu tumeshamstiri, na kama alivyotuambia Mtume kwamba ili jambo lililofanywa hapa na hapa mahala tulipomweka huyu dada yetu ni kwa peke yake panatosha, kwamba ni mawaidha tosha, pasiongezwe kitu chochote, lakini ni katika ada za binadamu, lazima tuelezane kidogo na tukumbushane. Jua ni kali, nitachukua muda mfupi, na ndio maana nilikuwa kule kwenye kivuli, lakini nimekuja hapa juani vile vile, maana nikikaa kule nitaongea sana, maana pale pana raha, wenzangu mwaungua. Ndugu zangu, ni hivi, Mwenyezi Mungu ameweka siri kubwa sana katika jambo hili hapa. Siri yake aliyoificha hapa ni nini? Hakusema wewe na miaka mingapi utakufa. Hakuna aliyefahamishwa kwamba miaka mingapi ndio umri wake wa mwisho. Pia Mwenyezi Mungu hakuweka limiti ya umri wa mwanadamu, mwingine miaka 35, mwingine miaka 60, mwingine miaka 70, mwingine mpaka miaka 100. Mimi jana nimekuta bibi mmoja ana miaka 100 na anaishi mwenyewe shamba, hakuna mtu yoyote, alafu anapika, analima. Lakini dada yetu hata miaka 40 bado yameondoka. Na hii ndio alichosema yule mwenye kusema kwamba fasawa almauta baina alkhalqi turra fakulluhum rahainu lilfanai wa dunyana wa imilna ilaiha wa tala biha almata'u ila inqilai wa qatinuha sari'u dhahni anha wa in kana alharisu ala thawa yuhawwalu an karibi min kusuri muzakharafatin ila baiti turab fayuslam fihi mahjuran wahidan ahata bihi shuhubu al-i'tirab. Amesema kwamba Mwenyezi Mungu ameyalinganisha sawa ya mauti kati ya viumbe wote, sawa sawa mauti. Yaani ya mauti usawa sawa wake ni kwamba hayambagui mtu, ni mtu mzima, ni mtoto mchanga, ni mtu wa makamo, ni tajiri, ni fakiri, ni mtu mjinga, ni mtu mwenye ilmu.
Sikiliza stori za Nyau.